M'MBUNGE Alimasi Mathieu, jambo.
Jambo jambo sana ndugu journalist.
Kwa sasa tumeongea na wewe ukitoka katika kisanga cha Ubwari. Nini zaidi sana ambayo umeona katika kisanga cha Ubwari na nini ilikuwa lengo ya usafiri wako sehemu hiyo ya tarafa la Fizi?
Ubwari ni moja ya ni kati ya groupement 18 ambayo territoire ya Fizi inakuwa nayo, na kulikuwa tatizo, kulikuwa shida, kumetokea mafuriko ya Lac Tanganyika, maji kwenye kupanda ya usi mamitoni ambayo iko kwenye milima iliweza kubomoka, na tuliweza kupata habari Bukavu kusema ya kwamba Ubwari pamekuwa tatizo, shida kubwa, na ilibidi tufike pale, na nimeenda Ubwari, nimefika, nimejionea kwamba hakika Ubwari kuko shida kubwa na ambayo inahitaji intervention, misaada ya upesi ya dharura. Serikali kama vile watenda mema, ba bienfaiteur, ba humanitaire, ni lazima kujitahidi kufanya upesi, kwa sababu nilichoona na macho yangu kutakuwa shida kwa upande mitatu. Kwanza kutakuwa magonjwa, maladie hydrique itakuwa alors, na inabidi serikali kufanya vyovyote vile kutuma dawa sehemu ile, vituo vya afya vihudumie wale watu kabla janga la kipindupindu na magonjwa mengine bado hajajitokeza. Pili, kutakuwa malnutrition, sababu ninaona ya kwamba shamba nyingi zimepotelewa, zimezama na hakuna tena chakula. Raia anaishi na shamba zake, na hizo shamba ni moja ya vile vitu ambavyo vimeweza kuangamizwa na maji. Tatu, watu hawana makao, nyumba nyingi zimebomolewa ama zimebomoka na maji. Alors, kunahitajika kufanyike evaluation upesi wa expert wa humanitaire pamoja na wa expert wa serikali washuke bila kungoja, kwa sababu dégâts zitaendelea, vifo vitafuata kama intervention ifanyike mbele ya wakati. Hiyo ni constat yangu, nimetoka Ubwari na ni yale nimeona. Nimetembea Ubwari sehemu ya kutosha, nimetembelea vijiji 20. Alors, kwenye kila kijiji kuna hiyo mabomoko, nyumba, latrine hakuna, ufugo nyingi ziliweza kubebwa pia na maji. Sasa kunahitajika kila kitu kule, msaada kwa haraka kwa wakati huu ni wapelekewe chakula, wapelekewe na non vivre, kwa sababu mtu nyumba inabomoka usiku, hakuna kila ambacho tondoa ndani ya nyumba. Vingi vimepotelewa, sahani, chungu, watu hawana tena mahali pa kuikalia. Alors bâche ni ya lazima, hizo batol ama mabati pia ni ya lazima. Hiyo yote inahitajika kufanyika, mais ile ambayo intervention rapide niyo tunahitaji ifanyike kwa huo wakati, urgence, vraiment urgence inahitajika huko Ubwari.
Mwanabunge, imekuwa ni wewe wa kwanza ambao umetembelea kisanga cha Ubwari na umejionea mwenyewe, raia wamekushukuru na umefaidika pia kwa muda kama na huu kutembelea vituo fulani ambavyo umevijenga wakati ambapo ulikuwa kwenye siasa na wakati ambapo ulikuwa kwenye shirika la Rothschild de Canada. Nini umeona zaidi sana?
Safari ambayo nimefanya kwenye sehemu ya Ubwari imefanya nigundue mambo mengi. Mambo mengi, kunakuwa yale vitu vingi tumefanya hapo Ubwari wakati tuko tunatumika kwenye shirika na wakati ninatumika kama vile mfanya siasa ama représentant wa population. Tumefanya maaction nyingi kule, maaction sociale huko sehemu za Ubwari, lakini nimekuta vingi vimeharibika, vinahitaji tena kuvirudilia, iwe vile ambavyo shirika iliweza kutumika, iwe vile ambavyo mimi binafsi niliweza kusaidia kwa miaka 5 hii ambayo tumemaliza muhula, kunahitajika tena kazi upya zaidi. Nitagusia mambo ya shule. Mambo ya shule, nimefika pale Dine, hakika shule la Dine ni lazima kulikarabati. Shule la Katenga pale kunakuwa shida, shule limejengwa nzuri, lakini watoto hawasomee ndani. Kunakuwa tatizo kati ya wenyeji wa shule, iko École Conventionnelle Catholique, na raia ya kijiji, hakuna masikilizano. Watoto wanasoma ndani ya nyumba za misongo, wanaacha bâtiment nzuri haitumikishwi, na ilinipa uchungu na sikitiko kubwa sana. Kile ninahitaji na kile nitajitahidi kufanya ni kuona coordinateur Wa école conventionnée catholique juu ya ile bâtiment. Bâtiment iko juu ya population, haitaendelea kuikala non exploité. Watoto wende wasome kumali ya nyasi, wasome chini na bâtiment nzuri na ambayo iko na mapupitres inaendelea kukaa miaka haikuutiliser, ili iko inacceptable na tutakubaliana na mambo kama yale. Watoto wa Katenga ni lazima watumikishe ile bâtiment kama iko ndani ya concession parcelle ya Katoliki, haina tatizo, mais Wakatoliki watume école enyiko agréée pour que ile bâtiment iwe exploité. Dans le cas contraire, kama hakuna école enyiko agréée, ni kizani serikali sous division ama proved au niveau ya hapa achukue azimio watoto wasome ndani ya ile bâtiment, kwa sababu haitabaki bâtiment bila watoto ndani.
Mwanabunge, tumejionea wenyewe, umepeana mabati pia cement bati kwenye shule la Lwambama, sijui ilikuwa ni ombi ya raia.
Nilipofika kwa kijiji Lwambama nimepata hitaji. Hitaji ni watu wa kijiji. Sultani wa kijiji alienda kwenye localité, aliitwa pale, aliitwa na chef de localité kwa ajili ya kuzungumzia kwa nini watoto wa Lwambama hawafike kwenye shule pale Katenga, na ikawa tatizo kwenye kijiji gani ile Mwayenga, kijiji ya Mwayenga. Lwambama na Mwayenga ni vituo vijiji ambavyo vinakaribiana, lakini kuna shida, watoto wadogo kufanya miguu kutoka Lwambama kwenda huko Mwayenga iko shida, kati kunakuwa mtoni na siku hizi kunakuwa mvua, watoto wako na risk ya kubebwa na maji na wanaenda ndani ya laki, kuna risk wakamatiwe na mamba. Sasa watoto wadogo, watu wa kijiji wana shule pale vile, lakini waliomba msaada ni fanya assistance kwa ile population, wale watoto ambao hawana uwezo. Mtoto wa première wa deuxième afanye 5 km kwa mguu iko shida, wakaomba assistance, na ni ile nilikuja naye chef wa kijiji aje kuchukua mabati ili wafanye upesi ile shule isaidie watoto wetu pale. Iko kwangu haitawezekana nione watoto wa kimu ndogo waendelee kuteseka, kuhangaika, na sisi kama vile wa responsable wao tuko hapa, ni lazima tunaleta solution ku problème zimoja. En attendant serikali ifanye intervention zake, sisi tunapaswa kwa wa kwanza kusaidia raia yetu.
Umepana pia cement, sijui ni kwa jambo gani?
Cement ni kwa ajili ya kijiji ya Mizimu. Mizimu kunakuwa plage pale, kuko poste ya maritime, ni poste kubwa ambao watu wa kutoka Burundi, watu wa kutoka Dine ni pale wanakamatia usafiri kuja Baraka, kwenda Uvira, kwenda Burundi ama kwenda sehemu zingine. Na kwa hiyo plage watu walikaa wakinyeshwa na mvua, wanafika wanakosa mali gani wanaweza kuegamia. Upande wangu niliweza kujenga hangar, naita hangar juu ni jina watu wanatumikisha, meko nyumba. Najenga nyumba pale kubwa, wakati wote wa mama wageni wanafika saa za usiku, wanafanya chakula na watu wanakuwa ndani ya ile nyumba, panafasi wao wakihangaika, mvua inawanyeshea, jua inawapiga. Niliona ya kwamba tufanye kitu kimoja pale kwa kusaidia raia yetu ya hiyo eneo, zaidi sana wasafiri wa kutoka maeneo mbalimbali walikuwa na shida, tabu kubwa sana kwa sababu ya kukosa mahali. Mimi nimefanya vile na leo nimepeleka mifuko ya cement kuanza kumalizia hizo kazi ambazo tulisha anza. Tumejenga nyumba kubwa, tumetia mabati. Ni wakati sasa wa kufanya crépissage, pavement na kuweka hata milango kwa ajili mwenye kuwa ndani maintempéries bawe protégé quand même, watu hawatakuwa exposé nje.
Lakini mwanabunge, tumegundua ya kwamba umejikokotea raia ya Kisanga cha Ubwari. Tuambie siri yako ni nini?
Sitasikia kusema kujikokotea. Mimi ninashiriki pamoja na magumu ya raia, sio kujikokotea raia. Hiyo niliona ya kwamba ni watu wanastahili hudumiwa, wanastahili wapewe assistance, na ni ile niliona ya kwamba wale ambao wako mu besoin réel, Kunakuwa besoin na besoin réel, watu wale wanahitaji vraiment wao assisté, na nilipoona ya kwamba wako ndani ya besoin, ni mimi niliona ninapaswa kuaccompagner wale watu kwa ile besoin ambao wanakuwa nayo, sio kusema kama najikokotea. Hiyo ndio hapana.
Una ujumbe gani kwa raia wa Fizi baada ya kutembelea kisanga cha Ubwari, pia viongozi wengine wa nchi kwenye jimbo letu la Kivu Kusini, hata pia kwenye jimbo la kwenye taifa?
Kwa jimbo letu nasema kusihi liwali wa jimbo kufanya vyovyote vile ili kusaidia population ya Ubwari. Hakika Ubwari kunakuwa shida na ni shida kubwa, sio ndogo, na responsable iko responsabilité ya serikali kuhudumia population yake. Ni yeye gouverneur ama liwali wa jimbo anakuwa na uwezo wa kuitisha comité ya humanitaire OCHA, anaita wenzake wengine wote ili wafanye ima upesi kutuma équipe ya kwenda kufanya évaluation ya mabesoin kule sehemu za Ubwari. Hiyo iko demande yangu express ambayo ninapeleka kwenye wakubwa wa nini, wakubwa wa province yetu ama wa jimbo letu. Nina ile ile même adresse tunaipeleka kwa humanitaire, ingawaje liwali wa jimbo atawalika na kuwapasha kuwaonesha ya kwamba mahali fulani kunakuwa tatizo na hiyo tatizo inahitaji majibu ya upesi, majibu ya upesi kwa sababu population iko mumagumu. Tutapiga pia odi kwenye milango ya hao wa humanitaire. Kwa mfano CICR. CICR iko organisation kubwa sana na ambayo inasaidia mambo kama yale. Kuna kwa maorganisation zingine pia ambazo ziko na attribution ya kufanya nini, kurépondre ku préoccupation mu mabesoin ya raia en cas ya calamité ama en cas ya catastrophe, kama vile tunaona Ubwari kwa siku ya leo. Hiyo ni kitu ambacho mimi kama vile représentant wa hii population, mimi kama vile shuhuda ambaye nimejionea mwenyewe maévénement ambayo imepitika kule ya shida ya raia, hakika ni lazima kufanya hatua kusogelea wale watu, kuwapa maripoti na kuwahimiza ya kwamba wasichelewe sana pour que ile population ya sehemu ya kule nayo ipate kutulia. Ya question ya kufanya ma besoin, ma préoccupation ya kwanza ni ile kupeleka une équipe enquête ya évaluation. Dans un premier temps aussi banapeleka manini madawa kuvituo vya afya kwa kuhudumia watu. Mimi ninahofia magonjwa ya nini, ya maladie hydrique. Kule vile latrine nyingi zimeharibika, hakuna tena latrine, na wakati hakuna latrine, hizo maladie hydrique absolument zitajitokeza na tunafikia kuma choléra. Banasema tant mieux prévenir que guérir, ni heri kinga inashinda tiba. Kama hatukingie mbele ya wakati, tutatunza sasa magonjwa. Ile ni kitu kingine ya aussi besoin ni kuréinstaller les populations. Wamepoteza vitu vyote, wengi wamepoteza vitu, nyumba zaidi ya 300 iko yenye ndani ya maji imezama, shamba karibuni 200 iko yenye kuzama ndani ya maji. Alors unaona population wanaishi na shamba, wanaishi na nyumba yake, hawana nyumba, hana chochote. Aussi besoin ni ile kuwapelekea ma vivre et les non vivre, ni kusema chakula pamoja na maustensile ya nyumba ambayo inaweza kuwasaidia mu wakati ya résilience. Résilience ni kusema wako ndani ya shida, mais comment wanaweza kujihabituer na ile shida ambayo wameipata kwa siku ya leo. Hiyo ni vitu ambavyo mimi nilirépertorier na kuonesha ya kwamba vya kufanya upesi, kwanza ni ile équipe iende kufanya évaluation, mais bapeleke pia hiyo ma assistance, ma vivre, chakula, pia ma vyombo ya nyumba, masahani, mais même hata nguo ikawezekana, kwa sababu kuna wale ambao wamepoteza vitu vyote, na kuréinstaller population. Wengi wametoka mafasi yao wamehamia fasi zingine, mais il faut kuwarudisha kila wamoja wawe ku milieu yabo d'origine, milieu yabo respectif. Watarudia namna gani wakati hakuna nyumba? Na ni hiyo urgence yenye kuwa hapo hivyo kusema ya kwamba msaada wa dharura wa haraka unahitajika huko bwana.
Labda kabla tumalizie maongezi yetu nawe mwanabunge, tumefika kwenye kijiji kimoja cha huko katika kisanga cha Ubwari.
Wamama wawili wamechukuliwa na maji na hadi sasa miili yao hayajaonekana. Mwanabunge, umesemaje?
Iko sikitiko sana, ni hiyo kunakuwa habari ya kusikia na habari ya kuona, na ni hiyo mimi nimeambia watu kila siku, mbunge ni nani? Mbunge ni macho ya raia, mbunge ni masikio, mbunge ni miguu, mbunge ni kinywa. Kwa sababu mbunge ni miguu, mimi peke nimetoka Bukavu, nimefika kwa hiyo kijiji ambacho wamama wawili wamefunikwa na hiyo udongo na mawe. Ni kijiji wanaita Kitumba. Wadada wawili, wakati mlima umekatika, maji yamekuja kwenye kijiji, wamekimbilia ndani ya nyumba. Ubovu wa bahati, hayo maji ambayo yameleta mawe na vitu vingine vingine, miti na kadhalika, vimeenda kuangukia juu ya hiyo nyumba ambayo wale wadada wawili wamekuwa, na hiyo ni kaburi yao. Watu wa kijiji walijitahidi kuondoa maiti ndani ya udongo, haikuwezekana. Na niyo ni huzuni na sikitiko, na ni kwa sababu ya hiyo niko ninasema ya kwamba msaada wa dharura unahitajika, unahitajika. Ni shida kupoteza wadada wawili, les jeunes femmes là, ambao wangali umoja alikuwa labda na mimba, mwingine alikuwa âgé wa 17 ans. Tunapoteza watu juu ya hiyo calamité ambayo imetokea huko.
Labda kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa raia wa tarafa la Fizi, zaidi sana wa kisanga cha Ubwari, hata pia serikali yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia wadhamini?
Kwa population yetu ya Ubwari ni kusema watakuwa wavumilivu. Serikali kujiandaa kwa hiyo janga ambayo imetokea kule ni kitu inatoka ya urgence, ya imprévu, inatoka hivi hivi na itachukua labda muda kidogo pour que serikali ijikusanye ipate moyen ya kupeleka pale kufanya hiyo assistance. Wa humanitaire ni ile nilishasema hapa kusema kama ni kazi yao, njo kazi ya humanitaire wakati wa shida hiyo ni kujitokeza upesi. Hapa niko na insiste juu ya CICR, niko na insiste na maorganisation zingine zote ambazo zina intervenir wakati kuko macalamité, macatastrophe naturelle kama ile ilitokea Ubwari. Population yote ya Fizi ni kusema wakuwe pia na confiance na viongozi wao, waliweza kuchagua wabunge. Wabunge ni wa